Raila Odinga alipelekwa huko na wanasiasa chache chache wa region hii yetu na wale mangavana ambayo wamekuwa wakimfuatilia, na tunajua wamekuwa wakitishwa sana ndio wamsaidie kwa kisiasa. Kutoka tangu 2018 tulipomaliza uchaguzi, yeye alichukua serikali yetu ambaye tuliweka bidii sana kumuondoa Hague. Hii tamu ya pili akachukua serikali akapatia Right Honorable Raila Odinga. Hatuelewi na hatujui kwa nini angepatia naibu wake, kwa sababu kulingana na katiba yule anatakiwa kuchukua mamlaka rais akiondoka, kulingana na katiba ni naibu wa rais. Kama ni challenges, matatizo ambayo imekuwa kwa mipangilio ya mipira, ya michezo, ya sports, ni lazima tutafute namna ya kutatua, na mimi nafikiri watu hawaweki bidii ama hawana nia mzuri ya kusaidia na kutatua mashida, kwa sababu kutoka day 1 day 7 unaona ile shida ya kukula pesa ya vijana ya sports inaendelea. Ukiangalia talent development hakuna, ukiangalia upande wa materials, hata wakati vijana wetu wale wachezaji wanatoka wanaenda nje, hata wale athletes wa sports wanasumbuka sana huko, kwa sababu pia pesa yao inakuliwa na hawa maofficials wetu wa serikali. Kwa hivyo hapo kuna shida na inatakiwa tutatue, kwa sababu hatuwezi kuwa enda mwaka jana nenda rudi, tunarudia tu ile makosa ambaye tunajua, na ni lazima tutafute suluhisho.
Jina langu ni Paul, mchezaji wa timu ya Ngoroini. Hasa tumehakikisha tumecheza game fair, tukaenda draw, tena tumeenda kama penalties. Sa hope my the best team it will win now.
Majina ni Alvin Kamau. Mi nachezea timu inaitwa Wakariko. Mi ndio nahodha wa hicho klabu. Na waomba sana ambao wanaingililia vikundi mbalimbali za mipira wakuwe na ajenda mzuri ya kusaidia wale watu wako pale chini, kwa sababu wakati wowote tumepata wenye wanatuongoza wanaharibu huko juu, sisi tuko hapa chini tutapotelea tu roho safi. So mi chenye naweza omba, kitu chochote ambacho wanachokifanya wacha kikuwe cha kuimarisha mipira yetu, kuimarisha uhusiano wetu na pia kuimarisha uwiano katikati yetu. So mi nawaomba wenye wako ngazi ya juu wajaribu kushikilia mahali wako, lakini mambo ya siasa tuachane na mpira kwa siasa.
Ni Lucy kutoka Kadala. Mi nimekuwa nikichezea Mung'alia na tumekuwa na friendly team, tumekuwa tukicheza vizuri na kwanzia tucheze tumekuwa tukiwa mafriend sana, hatujai kosana na tumeona MP ametuangalia vizuri na endelee hivyo tu. Kaa sisi inatusaidia kama tuseme like kuna wengine like hawananga wazazi, tuseme wamefukuzwa juu ya like calculator hivi, hizo pesa unachukua na unaweza kununua calculator nayo. So sisi tunasaidika juu like wengine wasichana kale hawangekuwa huku kaa kungekuwa na games, wangekuwa wameenda like kutembelea maboyfriend zao, lakini kwa vile wametushika vizuri, hiyo ndio maana tuko hapa hadi hatupati time.